Wa Global TV. Hii ni gari ambayo imebeba mwili wa marehemu Mzee Samson Jobu Kibonde aliyekuwa baba mzazi wa marehemu Ephraim Kibonde, ukiwa unaingia hapa nyumbani kwake kwa ajili ya misa na baada ya hapo kuweza kutoa heshima za mwisho na baadaye kumsindikiza kwenye nyumba yake ya milele ambapo atazikwa kwenye makaburi ya Ununio. Endelea kukaa na sisi kuweza kufahamu. Tayari gari hii imefika hapa na muda sio mrefu kutoka sasa mwili huu utashushwa kwenye gari na kwa ajili ya kuweza kufahamu kila ambacho kitakuwa kinaendelea hapa. Endelea kukaa na sisi Global TV, tunakupitisha huku na kule uweze kufahamu. Tazama sasa mwili huu ukiwa ndio unashushwa kwenye gari hii kwa namna yake. Tazama mtazamaji wa Global TV, utaratibu sasa unafanyika na kama unavyoona watoto wa marehemu kama wanavyo mtazamaji wa Global TV hapa, kinachoendelea sasa ni VILIO, majonzi, uchungu baada ya mwili huu kufika nyumbani. Kama ujuavyo, kama unavyoona, utaratibu unachukua nafasi yake hapa, lakini pia mtazame mtoto wake jinsi ambavyo anabembelezwa, mtazame mjomba wake jinsi ambavyo, na tayari jeneza ambalo limebeba mwili wa marehemu Mzee Samson Job limewekwa kwenye utaratibu mzuri kwa ajili ya kuweza shuka. Tazama jinsi ambavyo watu wakibubujikwa na machozi baada ya mwili huu kufika hapa nyumbani. Endelea kutazama mtazamaji wa Global TV kuweza kujua kinachoendelea. Ni huzuni kwa kweli, ni huzuni ambao umetanda hapa, VILIO kama ambavyo unaona mtazamaji wa Global TV, cheki kinachoendelea. Ni huzuni kwa kweli. Tazama wafiwa wanavyobubujikwa na machozi baada ya mwili huu wa Mzee Samson Jobu kufika hapa nyumbani. Mtazame mjukuu wa Mzee Samson kwa maana ya Kibonde Junior, naye yuko hapa, lakini huzuni umetanda, lakini atafanyaje? Yeye ndio mjukuu wa kiume ambaye anasimamia sasa kama ndio baba wa familia. Tayari mwili huu unasogezwa. Endelea kutazama mtazamaji wa Global TV. Ni huzuni ambayo imetanda kwa namna yake, jinsi ambavyo mwili huu wa Mzee Samson Jobu ukiwa umefika sasa kwa ajili ya ibada hapa nyumbani. Wafiwa na watu mbalimbali wakibubujikwa na machozi. Alikuwa ni mzee ambaye wanadai alikuwa ni mtu ambaye alikuwa akiunganisha familia. Nilikuwa nikizungumza na Kibonde Junior na akasema alikuwa ni babu haswa kwa namna yake. Huzuni umetanda na ukimya umetawala baada ya jeneza hili lililobeba mwili wa marehemu Samson Jobu kuingia hapa nyumbani kwake. Tazama wafiwa, mtazamaji wa Global TV, ni huzuni kwa kweli.
Ni kama vile haiaminiki, lakini ni kweli. Mzee wetu Kibonde hatunaye tena. Baada ya mwili kuwasili, sasa taratibu zingine zitafuata kwa ajili ya ibada. Na wale ambao watapata hivi vitabu ambavyo pia vina nyimbo Na pia.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.